Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Habari zenu wapendwa. Karibuni katika podcast nyingine ya Kujua Ministries. Kujua Ministries ipo kuwatayarisha wazungumzaji wa Kiswahili kumjua Mungu katika roho na kweli kupitia kutoa maudhui ya Biblia na mafunzo kwa ukuaji wa mtu binafsi na kuandaa kanisa. Na mimi ni mkaribishaji wenu Elizabeth Kalmis. Karibuni sana. Leo tutaendelea na kipindi 6 cha mfululizo wetu wa kumjua Mungu kupitia ugonjwa na kifo cha mtoto. Kipindi ambapo mama mchungaji Joyce Nganyi ataendelea kutusimulia habari ya kipindi kigumu wakati alipouguliwa na kufiwa na binti yake Elwanda, na jinsi alivyotiwa moyo na kusaidiwa na Mungu katika matokeo hayo yote. Kipindi cha leo kitazungumzia matumaini katika maombolezo. Karibu sana tena mama mchungaji.
Asante sana.
Kweli tumekuwa pamoja. Ninyi wasikilizaji hamjui kwamba tulifanya kurekodi vipindi hivi 6 katika muda wa siku 2 tu. Kwa hiyo jana sisi tulikaa kwa masaa zaidi ya masaa 7 kuwaandalia vipindi vyenu, na leo tumekaa pia, si kwa muda mrefu hivyo, lakini kumaliza kurekodi vipindi vyote. Kwa hiyo kweli umefanya huduma kubwa katika siku hizi 2 na ninakushukuru.
Karibu sana.
Aya. Kweli asante kwa moyo wako wa kushirikiana nasi habari hii.
Amen.
Katika kipindi kilichotangulia hiki, mama aliongea kuhusu maisha yake Elwanda, maisha yake alipokuwa na ulemavu wake na jinsi alivyokuwa baraka kwa sisi sote. Na sisi tuliongelea jinsi Mungu alivyompa vipaji vingi, na mara nyingi hatuwazi kwamba mlemavu au mtu mwenye matatizo wa mwili anapewa vipaji, lakini ndio waumini wote kweli wamepewa vipaji kutoka kwake Mungu, lakini utofauti ni hii, wengine hawavitumii na wengine kama Elwanda wanavitumia kwa utukufu wa Mungu na kuwabariki wengine. Kwa hiyo kweli tulibarikiwa kusikia jinsi alivyokuwa na maisha ya kuwabariki wengi na maisha ya kuwa karibu na Mungu. Lakini sisi sote tunajua tulipoanza safari hii na mama mchungaji Joyce, tulijua kwamba kwenye kipindi cha mwisho tungesikia habari iliyo ngumu sana. Tunajua Elwanda hakuwa na hali nzuri kwa muda, Mungu alimwezesha kweli, lakini tunajua kwa sababu mkazo wetu ya leo ni matumaini katika maombolezo. Kweli tunajua kuna maombolezo leo, tutasikiliza maombolezo hayo, lakini nataka kumkaribisha mama mchungaji tena kukuuliza kuhusu siku za mwisho. Tunajua Elwanda alikuwa na maisha mazuri sana, alikuwa baraka kwa wengi na aliwafundisha wengi katika tabia yake, na Mungu alimbariki sana na vipaji vingi ambavyo alivitumia kila wakati.
Sana. Amen. Amen.
Lakini tunajua karibu na mwisho wa maisha yake, hali yake lazima ishuke, ianze kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tuambie jinsi ilivyoanza na jinsi ilivyokuwa katika miezi hii ya mwisho ya maisha ya Elwanda.
Yes. Maisha ya Elwanda licha ya magumu yale tulipitia ndani, tukafika mahali sasa maisha yake akawa amekubali hali yake, sasa kila kitu tukawa tunaenda vizuri. Lakini sasa tulikuwa tunaishi kule Central Nyeri, Karatina, na baada ya kura zile za 2007 kulikuwa na vita kule Mjaluo, kama wewe si Mkikuyu haukukuwa unatakikana pale. Lakini mimi na Pastor Dan wale, kwa sababu wale walikuwa nainua hizo vitu walikuwa ni watoto wale walikuwa watoto wa pastor wa Sunday school. Walikuwa wanasema Pastor Dan na Mama Alex hao ni wetu, lakini hao Wajaluo lazima warudi kwao. Hawa Wajaluo hatuwataki kwa sababu ya vita ile yenye wameleta. Na tukaendelea vile, tukaendelea hivyo mpaka 2008. Hivyo vita viliendelea kwa sababu tuliweza kuhost wale watu ambao hawatoki Central pale kanisani. Nilikuwa nawapikia, naenda sokoni na walikuwa about 410.
Wow.
Naenda sokoni nanunua chakula, na walibebana na familia zao na vitu vyao wakaja hapa kanisani. Na tukapewa ulinzi 24/7. Wana exchange, hawa wakitoka na hawa wengine wanaingia. Na saa 9 ya usiku kuna mkubwa wa polisi alikuwa anatoka Nyeri, anakuja anabisha dirisha yetu ya bedroom, anauliza, Pastor Dan, uko sawa? Baba anamwambia niko sawa. Anarudi anaingia gari tena anarudi Nyeri. Nyeri ni kama sasa penye tulikuwa ni kama 30 kilometers. Anatoka kule anakuja anatujuli every day, kila siku usiku alikuwa anakuja. Na pale sasa tukifika hapo, Elwanda alikuwa na jambo, alikuwa anasema, "Mam, tuombe kabla sijafikisha miaka 20 niwe ninatembea." Namwambia mwanangu, hata pia mimi nimekaza. Tukaze ndio mapenzi ya Mungu yafanyike. Kama ni Bwana atataka uinuke, utarudi tena, utacheza, utatembea, ukihubiri, ukiambia Mungu, ukiambia watu umekaa kwa wheelchair muda huu na Mungu amekuinua tena, amekuregeshea miguu yako, sasa unatembea. Watu wengi wataokoka kupitia kwa ushuhuda wako. Sasa ilipofika mwaka wa 2008 mwezi wa 7 tarehe 2, ilibidi sasa tutoke kule Nyeri turudi Bungoma. Kwa sababu sasa huduma ikawa sasa hii tribal imeingia imekuwa zaidi, sasa hawataki sisi si hata hawatutaki, lakini mzee alichoka tu kwa sababu sasa ndio alikuwa mmoja wa kuenda kuadvise, kukupea, kutia watu moyo kule Molo, kule Eldoret, kule kwa makanisa kwenye watu wale walikuwa wameathiriwa. Yeye alikuwa amechaguliwa kwa hiyo kanso yenye ilikuwa inaenda. Sasa hizo vitu zikafanya akasema hapana, ninataka kurudi nyumbani nipumzike, kwa sababu yale nimeona ni magumu na ni mazito. Tukarudi nyumbani, tukatoka kule tarehe 2 ya huo mwezi wa 7, tukafika Bungoma. Mtoto wetu bado ana ule moyo, anasema mamu tuombe, mamu tuombe, kabla nifike miaka 20 Niwe ninatembea.
Mm.
Naambie mtoto, mama tunaomba. So unaona hata pia mimi sasa niko na siku zangu za kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba.
Mm.
Ilipofika mwezi wa 8, sasa udhaifu ukaingia kwa mwili wa Elwanda.
Mm.
Sasa tulikuwa kuna daktari ule tulikuwa tunampeleka kwake, kwa sababu haungempeleka tu kwa daktari yeyote. Huyo daktari alikuwa tukienda pale anamuweka, anamlaza, wanampatia, wanamwekea drip, anampa madawa.
Mhm.
Ikifika masaa ya jioni hivi tunarudi nyumbani.
Mhm.
Tena siku baada hivyo hivyo tu tukawa tunaenda, tunarudi, tunaenda, tunarudi nyumbani.
Mm.
Lakini ukimwangalia sasa alikuwa sasa hali yake sasa si nzuri tena.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna wakati huo mwezi wa 10 mwanzo mwanzo hapo akawa mgonjwa sana. Na bibi ya ndugu yangu yeye ni nurse, na ndugu yangu yeye ni mwalimu, wao wako Kitale, anafanya Kitale District Hospital.
Mhm.
Wakaja kututembelea. Alipoangalia hali ya mtoto akasema hapana, mlete kule tumlaze ndio atibiwe akiwa pale.
Mm. Mhm.
All of a sudden tulipoenda tukifika huko akawa na upungufu wa damu.
Mm.
Anaongezwa, lakini akija kuangaliwa ni kama hajaongezwa kitu.
Mhm.
Tukawa pale kwa kitanda siku 8, 8 days.
Mm.
Na my sister in law sasa hiyo paindi ya mwisho ya damu alipopewa akasema sasa mrudi Bungoma, lakini kukiwa kubaya mrudi, kwa sababu Mungu alikuwa ametubariki na gari.
Mm. Mm.
Sasa tulipotoka hapa hospitalini tukaenda pale town, aliambia my brother, alimwambia anataka chips, kitu ambacho yes, alitaka chips na si
Mm. Elwanda alitaka chips. Na alikuwa anakula kawaida au sio sana siku hizi?
sasa hizo siku vile alianza sasa mwili ukirudi chini, kukula kwake kulikuwa hakukuwa kuzuri.
Yeah, lakini kipindi hiki alitamani chips.
La, aliitisha chips na akaambia baba, tukifika nyumbani dadi, kuna hako kajogoo kenye tukikuja Bungoma kalikuwa kadogo, lakini saa hizi ni kakubwa, uchinje unichinjie nikule
Mhm.
hii chips. Na yeye sio mtu wa chips. Anko yake akaenda akanunua chips akiwa amelala pale, kwa sababu sasa ilibidi tuweke mattress abebwe kama amelala kwa gari. Kiti chake cha magurudumu kiko hapo, lakini amelala. Sasa akanunua akakula kidogo, akasema nimetosheka. Akanipatia zile ambazo alikuwa amebakisha, na tukashika mwendo wa kurudi Bungoma. Tulipoenda tukafika Bungoma, tulifika ilikuwa ni siku ya Ijumaa kitu saa 2 ya usiku. Tukafika Bungoma. Kesho yake Jumamosi hakukuwa mzuri.
Mm.
Alikuwa tu sasa analia, analia tu, analia tu, mama ninaumwa.
Ah.
Hata ukienda, yes, ukienda hata kumgusa, hata ile kumbeba kwa kitanda umweke kwa ile kiti yake ya magurudumu, alikuwa analia tu, analia tu.
Alisikia maumivu ya mwili.
Lakini kidogo ananiambia, mama, usikufe moyo, mimi nitapona.
Mm.
Nikikuangalia naona uko na huzuni.
Mm.
Wacha kuhuzunika, mimi ninaenda kupona na ninaenda kutembea kabla nifike miaka yangu 20. Yaani huyo mtoto aliniangalia na akajua huyu mama, naona huyu mama sasa pia na mimi naenda chini na pia yeye anaenda chini.
Mm.
Badala ya tuende sisi wote chini, wacha nimtie moyo.
Wow.
Mama, mimi nitapona.
Mm.
Lakini sasa ndani yangu nakuja naambia Mungu, Mungu. Nasema tu wacha tuendelee kuomba, wacha tu, lakini ukimwangalia mtoto lakini anasema mama, mimi nitapona, wacha kukuwa na shaka, ondoa hiyo shaka, mimi nitapona.
Mm.
We ndio hao sasa. Tuliporudi nyumbani hiyo Jumamosi akashinda vibaya, Jumapili sasa ikawa mbaya. Baba yeye akaenda kanisani. Kwa hiyo miezi 2 mimi sikuwahi enda kanisani kwa sababu sasa ilibidi tukae na yeye nyumbani. Sasa hii siku tuko na yeye nyumbani, Nikamweka kwa kiti cha magurudumu, lakini hakutaka, akaanza kulia. Nikamwambia, mama, usilie, Mungu anaelewa ni kwa nini unapitia haya unapitia.
Mm. Oh. Wow.
Wacha tukaze mwendo, kwa sababu hauko peke yako, niko na wewe mama, na sikuachi, niko na wewe.
Wow.
Baba yake aliporudi kutoka kanisani, pia naye akarudi kutoka huko, akakawa mwili wake pia ni mdhaifu, hasikii vizuri. Mtoto akamwambia nipeleke kitandani. Akamchukua, akasukuma wheelchair, akaenda akambeba, akamwekelea kwa kitanda. Sasa alipomwekelea juu ya kitanda, akasema hiyo kuku yangu sasa niletewe hiyo nyama ya kuku yangu yenye niliitisha wakati ule tukitoka Kitale.
Mhm.
Indeed tulichinja kuku lakini hakukula.
Mm. Ilikuwa mwezi gani matokeo hayo?
Saa hiyo sasa ni mwezi wa 10.
Okay, mwezi wa 10. Kwa sasa hali yake imeshuka kwa kama miezi 2 sasa na
Tumetoka kabisa. Sasa tulipoenda Kitale hospitali tukirudi, sasa ndio sasa siku zake za mwisho.
okay. Siku za mwisho zake.
Sasa hii Jumapili aliniambia, ilipofika jioni akaniambia, mam, usiniangushie neti. Leo nataka tu nikae tu. Namuuliza, mama, utaumwa na mbu huku kuna? Hapana, usiniangushie neti. Akaniambia, mama, nataka unishike nikanyage chini. Nasikia tu nikanyage chini.
Mm.
Najiuliza, namwambia mama, kesho Mungu akipenda nitatoa mkeka niweke pale nje nikuwekee vizuri. Anasema hapana, ni saa hii nataka tu kukanyaga chini.
Mm.
Mimi akili yangu ilikuwa imesimama.
Mm.
Hakuna kitu na click, kuna kitu kinaendelea, huyu mtoto kuna mahali ana ati atatuacha aende.
Mhm. Yeah.
Na mama, wacha wasiwasi, mimi nitatembea. Mimi nilikwambia kabla sijafikisha miaka 20 nitakuwa ninatembea.
Mm.
Naangalia mtoto wangu namwambia, Mungu, wewe mwenyewe umshikilie, kwa sababu sasa hapo sitaki kumupinga ama sitaki kumrudisha chini, wacha spirit yake ikae tu ikiwa juu.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa mimi nikashughulikia hawa watu wengine wao wakala, mimi nimeketi na mtoto sasa, nikakuja kukaa naye kwa rumu yake, na walikuwa wanalala na Grace. Grace analala hapa, bedi yake ilikuwa hapa na huyu yake iko hapa kwa chumba kimoja.
Kwa chumba kimoja walikuwa Mhm.
Nikamweka akakanya, na alipokanyaga chini akaniambia nirudishe tena nilale, kwa sababu ilibidi nimuamshe nimshikilie, lakini mwili imekuwa mzito na ni baridi, but kichwa yangu
Aha. Oh. Yeah, na labda nijiingize hapa, kichwa chako kilisumbuka sana, si ndio? Kwa sababu kwa kipindi sasa cha miezi 2 au mwezi moja mzima ulikuwa unamtunza kila wakati.
yes.
Kabla hatujaendelea na habari za siku za mwisho, tuambie jinsi ilivyokuwa kwako na kazi uliofanya kumsaidia yeye katika siku hizi, na jinsi ilivyokuwa hata ya kwenda kanisani na mambo mengineyo, ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya neno la Mungu lilinitia nguvu. Nilipokuwa nikisoma neno la Mungu, na pia yeye alikuwa anasoma hilo neno, hata licha ya mwili umedororeka hivi, ameenda kabisa hivyo, hili neno mtoto huyo hakuwahi kukosa kusoma jioni na asubuhi.
Wow. Hata katika siku za mwisho za maisha yake.
Hata katika siku za mwisho hakukosa kusoma neno.
Mm. Mm.
Alikuwa anachukua kale katochi, anajimulikia, anasoma, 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 basi anarudi na mimi pia nilikuwa ninasoma hili neno, linanijenga, linanisaidia licha ya ugonjwa wa mtoto.
Mm. Na wewe vile vile. Lakini kumtunza, najua uliniambia mambo magumu ulioona katika, tuambie kidogo jinsi ilivyo.
Yes, yeah. Alikuwa na vidonda bed sores kwa sababu ya ile kukaa mahali pamoja. Lazima unajua, tukiwa wazima tunatembea na sasa hatuwezi tukapatwa na vidonda huko kwa makalio.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa yake ilikuwa kuna vyenye alikuwa amepata na Manasi walikuwa marafiki zangu, walinisaidia niwe natumia hii, nilikuwa na vifaa vyote. Lakini sasa wakati huu ndio tumpeleke Kitale. Nilipoenda kudress, kumtengeneza hicho kidonda, niliona mfupa mweupe na roho yangu, yes, na roho yangu huku kwa makalio, na roho yangu sasa ikasema, huyu mtoto sasa hapo tumefika sasa, nawachia Mungu.
Mgongoni. Aya. Oh. Oh.
Lakini mwenyewe anakaa hivyo mama usihuzunike, mimi nitapona. Mimi nilikwambia nitapona na nitatembea kabla nifikishe miaka yangu 20.
Ah. Lakini bila shaka kumwona mtoto wako katika hali hiyo na kuuona mfupo wa mwili wake na vidonda, na ulihitaji kutunza na kumsaidia na vidonda vyake kila siku, kumbadilishia napi za pampa za watu wazima.
Yes. Kila siku Pampers.
Mama.
Ilikuwa ngumu kama mama, ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana, lakini niliomba Mungu, nikaambia Mungu, maombi yale niliomba huyu mtoto akiugua, baba yangu bado narudi pale, unipe nguvu.
Yeah.
Licha ya kuona hiyo mfupa, sasa nikasema mtoto wangu sasa ameisha hapa sasa.
Mm. Mm.
Hapa sasa. Sasa ule usiku sasa nilikaa na mtoto kidogo hivi, ananiambia nipatie tena, ananiambia nipatie maji ya friji, maji ile baridi.
Mm. Mm-hmm.
Nipe maji, nampa. Chukua, nachukua, narudisha kwa friji. Nipe maji, nampa, nachukua. Hiyo nilikaa na yeye mpaka saa 8 ya usiku. Na kwa chumba chake kulikuwa na saa. Alipoangalia saa na akaniambia, mama, ninaona umechoka. Sasa nataka hata pia wewe uende upumzike kidogo. Nikamwambia mimi sijachoka. Akasema hapana, wewe enda, mimi niko hapa tu najisikiza, leo sina usingizi. Usingizi leo umepotea. Nilipoenda na baba nakaa kidogo, mama, wachana na mtoto, wewe njoo upumzike. Namwambia hapana, wacha nikae tu naye. Njoo, namwambia nitaketi naye.
Mm.
Sasa hiyo time kabla hajaniambia niondoke, aliniambia mama, mimi niko tayari. Vile Mungu anataka na mimi niko tayari.
Mm. Mm.
Na mimi nilimjibu, mwanangu, tumekuwa tukiomba mapenzi ya Mungu yafanyike. Na kama ni mapenzi ya Mungu yanaanza kufanyika, tutamshukuru. Na mjibu, yani nilikuwa namjibu ni kama sikuwa najua namjibu nini, but nilikuwa namjibu vitu ambavyo viko sawa, but akili yangu haikukuwa ina click.
Mm-hmm.
Nina mambo nina
Yeah. Nadhani ulichoshwa sana na ulimhangaikia sana sana mpaka huwezi kumwelewa vizuri maana yake ya undani, si ndio?
yes. Na njia nyingine pia mimi nilikuwa naona kama wakati ule nilikuwa naongea naye namuachilia badala ya kumkatalia. Mimi nilikuwa wakati ule nilikuwa namwambia wacha, tumekuwa tukiomba mapenzi ya Mungu yafanyike. Kama ni mapenzi ya Mungu yanaenda kufanyika, tumshukuru Mungu.
Mm.
Na sasa katika kusema hivyo ninamuachilia, sikumkwamilia mtoto wangu ndio huyo anakufa, nataka sasa tena nibaki na yeye. Hapana.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kwa sababu wakati ule unasema mapenzi ya Mungu yafanyike, umemwachia Mungu kila kitu.
Aha, ni kweli. Hapo ni somo zuri sana kwa sisi sote, ya.
So sasa wakati huo ilipofika saa 9 akaita dad. Alikuwa anampenda sana Pastor Dan, baba yake.
Mm.
Alikuwa anampenda sana. Aliita dad, sauti ya kwanza ikatoka dad, ya pili ikawa sio dad tena. Nikamwambia baba, huyo sio wetu.
Mm-hmm.
Tukakimbia haraka. Sasa baba anahangaika, anaenda sitting room, anaingia kule bedroom, anarudi hapa, anakuja huku kwa, namwambia kile utakachofanya, reverse gari ulete hapa na uchukue mattress Hiyo ndogo uweke pale ndani, mimi nitaketi, nitabeba mtoto tuende hospitalini. Mara moja baba akafanya hivyo, mimi nikaingia nikabeba mtoto, na nilipombeba akatulia sana. Nikaambia Mungu ni asante kwa sababu amehangaika usiku kucha hajalala.
Yeah.
Sasa ndio ameanza kulala, ametulia. Tukaenda, baba amepotea hospitali. Namuuliza, tunaenda wapi baba? Umewacha barabara ya hospitali, ona kule tunaenda. Akareverse gari, tukarudi, tukaenda, tukafika pale hospitalini. Tulipofika pale hospitalini, akakuja kumbeba, akatoa sauti ambaye haikuwa ni sauti ya kawaida. Tukakimbiza yeye haraka.
Alwanda alifanya hivyo.
Yes, alitoa sauti.
Yeah. Yeah.
Na tulipomkimbiza uzuri daktari na nurse walikuwa, na tukamuingiza pale mara moja, wakaanza kumshughuli, wakatuambia nyinyi msimame pale nje. Tukatoka. Na baba akaambia msichana, akamwambia, "Mam, unatuacha." Na hivyo alivyosema hivyo, daktari alisema huyu mtoto wenu alikuwa na upungufu wa damu, hiyo shida hatujui ilitoka wapi. Kama mngemleta hapa mapema, tulikuwa na damu hapa, angewekwa, lakini wakati wake ulikuwa umefika. Hata kama tungemleta awekwe damu, wakati wake ulikuwa umefika.
Yeah. Yeah. Tayari.
Na sasa daktari alipotuambia mtoto wenu, poleni, mtoto wenu hakumake, amepumzika. Ilitushusha sana kwa sababu tumekimbia na yeye, sio hospitali, tumekuwa pamoja, but ilibidi tukubali.
Yeah. Yeah.
Na
Lakini ninyi kama wazazi hamkuwa tayari kuagana naye, si ndio?
kabisa.
Yeah.
Sasa daktari huyu akatuambia nitawaandikia barua, na already tulikuwa tuna communicate na my brother kule Kitale. Sasa tukawa tumeambiwa hatuwezi hii mochari yetu ni chafu na imejaa, ataenda kuwekwa chini.
Aha.
Kasema chini hapana. Tukaingia kwa gari, mimi na mzee.
Aha.
Nani ana drive gari?
Mzee.
Ni pastor.
Yeah.
Amebeba nani?
Mtoto.
Mtoto wake.
Na tayari ameshafariki?
Yes, ameshafariki.
Tayari ameshafariki, yeah.
Tulirudi, ilibidi turudi nyumbani tutoe hii kiti nyingine ambayo ilikuwa imebakia kwa gari.
Yeah.
Sasa tukaweka mattress kubwa na shuka, mtoto wetu akalazwa pale, tukaondoka. Tukifika mahali barabarani tukapata mapolisi.
Aha.
Polisi wakatusimamisha, kasema mko na hii kitu ya red, kuna nini? Baba akawaambia mtoto wetu ametuacha asubuhi hii na sasa ninampeleka kwa mochari kule Kitale. Kasema mzee, haukukuwa na mtu yoyote mwenye anaweza kuendesha hili gari? Mzee akamwambia hakuna, kwa sababu sisi ni wageni, ndio tumekuja, tuko wageni, hakuna mtu tunajua. So lakini kuna wale marafiki tulikuwa nao kanisani, na sasa kuwafikia ilikuwa mbali kidogo. Mungu akatujalia tukaenda, tukifika barabarani tukakuta dada yangu ametungoja, tukamchukua na kijana yake na tukaenda na tukafika na tukapeleka mwili wa mtoto wetu. Na ya kustajabisha ni kwamba lile sanduku lenye babu yake aliwekwa ndio lenye mtoto wetu alienda akawekwa
Oh.
kule kwa mochari.
Okay. Ile ile.
Yeah.
Ilikuwa na namba.
Wale sasa wakati baba yetu akikufa, kwa sababu alipelekwa huko, ndio alisema hapa ndio babu yake pia aliwekwa.
Aha. Kwa hiyo hiyo. Wow.
So tukatoka pale tukaenda kwa ndugu yangu tukakaa huko. Saa hiyo sasa unajaribu kufikiria, hakuna kitu kinaingia, hakuna. Na Grace alikuwa mdogo, yeye hakuelewa sana, lakini alielewa. Alijua dada yake ameenda, lakini hakujua ameenda wapi.
So tukawacha mwili wa mtoto wa msichana wetu pale, tukaenda kwa ndugu yangu, tukakaa pale mpaka jioni. Ndugu yangu akachukua gari akadrive mpaka Bungoma, akatufikisha kwa boma na akapinduka, akaenda akaingia matatu, akarudi Kitale, sababu ilikuwa ni siku ya shule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mtoto wetu sasa akakaa pale wiki moja na tukatoka kwenda kumchukua.
Mhm. Mhm.
Hiyo siku tulienda kumchukua Friday, mvua, tukifika tu hivi kwa boma, hakukukuwa na wingu, lakini wingu lilirudi, yani tu mvua ilinyesha yenye hakuna mawingu yako juu.
Mhm.
Mvua ilinyesha ikaangusha hema, mvua ilinyesha, visima vilijaa, mabridges zilijaa, mpaka wale wazee walikuwa wanasema mvua kama hii ilinyesha sisi tukiwa watoto wadogo in 1963 huko haijawahi kunyesha mvua kama hii.
Mm. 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 Wow. Wow. Wow.
Ilikuwa ni mvua ya baraka,
Okay.
kwa sababu haikukuwa imenyesha muda huo yani ilikuwa inanyesha nyesha, lakini sasa wale wenyewe wa huko wanasema hii imenyesha sana, na ilinyesha mpaka visima vilijaa. Watu walikuwa wanachota maji hapa juu na sahani, badala ya kuingiza hiyo ndoo huko ndani ndio achote maji.
Huh. Huh.
Mvua ilinyesha kubwa sana, na hiyo iliponyesha hivyo, hata siku ya kesho ya kumzika hakukuwa na mvua.
Huh. Wow. Wow.
Jua liliwaka kutoka asubuhi, na alikuwa anaingizwa kwa shimo saa 11,
Ah, amin. Wow. Asante Mungu. Wow.
kwa sababu marafiki zetu walitoka kule Karatina huko Nyeri wakakuja, na watu walikuja. Walikuwa wanatupa hadithi, wanatuambia tulisikia kuna mchungaji amekuja huku kwetu, ametoka huko nje amekuja, mtoto wao amewawacha watu na tuliposikia tu hivyo sisi tukashika njia.
Mhm.
Mama, watu walikuja, sisi hatuwajui, boma ilijaa, ilifurika hivi.
Mm.
MP walikuwa wawili, wale walikuja pale, watu walikuwa wengi, sisi ni wageni, lakini Mungu, favor ya Mungu ilishuka na tukamuona tu Mungu kwa kila jambo.
Mm. Mm. Wow. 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 Na kweli unapokumbuka kipindi hiki kilikuwa kipindi cha shida kikabila kweli Kenya, si ndio?
Yes, yes.
Na mambo mengi yalitokea katika nchi hii wakati ule, na Mungu kweli aliwaonyesha fadhili zake kabisa, favor yake kwa njia ya ajabu kweli kweli kweli.
Kabisa. Kabisa.
Mama, najua kuna sehemu ya mwisho ya habari hii ya Mombasa, lakini kabla hatujaingia hapo, mambo uliopitia yalikuwa magumu kwa sehemu kubwa, yalikuwa mazuri pia kwa sababu Mungu kweli alineemesha Elwanda kwa maisha yake, na uliweza kuona hivyo, uliweza kuona fadhili yake, uliweza kuona neema yake na upendo wake.
Yes.
Lakini hapa siku za mwisho zilikuwa ngumu sana.
Sana.
Na katika kipindi hiki na zilizotangulia, wakati wote wa miaka hii 10, nataka kukuuliza, kulikuwa na mistari fulani iliyokusaidia katika maisha yako ya kukutia nguvu na kukuweka kusimama imara?
Yes, nilisoma mistari ilikuwa ni mingi, lakini ilikuwa ni mingi, lakini sasa nitasoma kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28 unasema, version ni tofauti lakini mambo ni yale yale.
Bila shaka.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mambo yote yanatendeka kwa wema.
Yeah.
Lakini sasa kama wewe haujakolea ndani ya wokovu, utaona ni itatendekaje kwa wema. Utajiuliza itatendeka namna gani kwa wema, na hapa umepoteza.
Lakini mimi nashukuru Mungu, huo mstari na mistari ile mingine ilikuwa inatutia nguvu. Na Zaburi 23 pia nayo ilikuwa ya kututia nguvu, na nitasoma mstari kutoka mstari wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amina.
Amen.
Ya, ni kweli, hata tunapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatuhitaji kuogopa mabaya, lakini tutaogopa mabaya tusipojiweka kabisa, tusipokaa ndani ya Yesu, tusipomtegemea kwa kila jambo, tusipomtegemea kutuwezesha na kutusaidia sisi katika hali hizi ngumu.
Yes. Hapana. Yes, tutaogopa. Yes.
Lakini tukifanya hivyo, tukijua hakika kwamba kwa mioyo yetu kwamba yuko nasi, ni mchungaji wetu, kweli sisi hatuhitaji kuogopa mabaya, hata mauti ya mtoto.
Amen.
Ni kweli, lakini habari hizi haziishi hapo. Ulisema ulipata kuelewa jambo baadaye, baada ya kifo chake, baada ya mazishi, ulipata kuelewa jambo.
Yes. Yes. Yes.
Tuambie kuhusu jambo hilo.
Yes, kuna jambo ambalo baada ya msichana wetu, baada ya kumuzika, baada ya mwaka wa sababu alikufa 2008 tarehe 20 mwezi wa 10. Na mwaka wa 2009 Disemba niliwezeshwa kukuja Mombasa. Na kuna pasta ambaye alikuwa ni rafiki ya huyu msichana wetu kupitia kwa dada yangu ambaye yeye ndio mkaazi wa huku Mombasa. Huyo pasta alikuwa anampigia simu, wanaomba, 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 hivyo hivyo. Hawakuwahi kuonana ana kwa ana. Lakini kabla tutoke kule Karatina, kule Nyeri, msichana huyu wetu alimwandikia huyo pasta message. Akamwambia pasta, mimi sasa nataka kuomba Mungu sana kabla nifike hiyo miaka yangu ya 20 niwe ninatembea kwa miguu yangu. Hiyo
Wow.
pasta akashangaa akasema kabla ufike. Na njia nyingine yeye hakukuwa anamaanisha kutembea hapa duniani. Yeye alikuwa anamaanisha mimi niko tayari kukutana na muumba wangu huko mbinguni, ndio kwenye mimi nitatembea, sio hapa. Hata mimi nilikuwa nakaa najiuliza, mtoto wangu kabla miaka 20 uwe unatembea. Namwambia tutaenda, utashuhudia, watu wataokoka kupitia vile Mungu amekutendea. Hakumaanisha hivyo, alikuwa anamaanisha kabla nifike miaka 20 nitakuwa nimeenda kwa muumba wangu, huko ndio kwenye mimi naenda kutembea.
Alijua angetembea tena mbinguni, si ndio?
Yes. Yes.
Yeah.
Na saa hizi vile tunaongea, yeye huko mbinguni anatembea,
Nadhani anakimbia pia.
hayuko kwa kiti chake cha magurudumu. Na alikuwa na poem, lakini sasa siwezi, wheelchairs haziko mbinguni.
Oh. Yeah, Amina.
Huko mbinguni hakuna wheelchairs. Sasa alikuwa na poem yake, alikuwa akienda kanisani akipeana, akisoma, akikariri hiyo poem, watu kanisa mzima inawachwa ikiwa inalia.
Hakuna.
Huyu mtoto huyu anakutia moyo na ako kwa wheelchair. Lakini sasa yeye haoni hiyo wheelchair, alikuwa anamuona Mungu.
Msikilizaji, wewe ambaye ulikuwa unanisikiza, pengine umekuwa ukipitia changamoto hapa na pale. Hakuna jambo Mungu hawezi.
Okay.
Mungu wetu ni muweza na anakutana na hoja zetu na shida zetu. Hata kama anakosa kujibu saa hiyo, kuna siku inakuja Mungu wako atakuja, atakujibu. Na hata kama hatakujibu, yeye mwenyewe anajua ni nini inaendelea. Mungu ametuandika kwa kiganja cha mkono wake. Sasa kama nimekuandika hapa kutoka asubuhi, nimekaa kila wakati nakaa nikiangalia mkono wangu, hapo ndipo Mungu amekuandika. Shida yako haijalishi ni nini, hiyo shida Mungu anaijua, na ni Mungu tu ambaye atakaye kutatulia. Sisi tulimtumainia Mungu na tukamtegemea kwa kila jambo. Licha ya yale yote tulikuwa tunaambiwa sijui fanyeni hivi, tumaini letu lilikuwa kwa Mungu. Na ndiyo maana tuliweza kusimama mpaka dakika ya mwisho.
Amina. Amina. Kweli amina. Na wakina wanawake kweli tumesikia habari za ajabu, na kwa wengine wanaosikia sikiliza leo, labda mnaona habari hii ni ngumu sana, na labda hutaki kusikia habari kama hii.
Yes.
Inawezekana katika maisha yetu Mungu atatoa jibu, lakini jibu katika maisha ya Elwanda lilikuwa kwamba angetembea, ndio, na alijua angetembea, lakini vile vile alijua angetembea mbinguni, si hapa duniani. Mamake hakuelewa mwanzoni. Mamake alitaka kumtia moyo na kumbembeleza kusema ndio, ndio, na tutaendelea kufanya maombi. Lakini Elwanda alijua, hapana mama, mimi nitatembea kabla sijamaliza miaka 19, kabla sijafikia miaka 20 nitatembea. Na nataka kukuuliza, alifariki siku gani? Tarehe gani?
Yes, alifariki tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2008 saa 11 ya asubuhi.
Mwaka 2000. Na yeye angalipata kuwa na miaka 20.
Na wakati huo birthday yake ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 11. Sasa ukiangalia vile alikuwa kabla sija nataka nitembee, kabla sijafikisha miaka yangu 20. Alikuwa specific.
Yeah.
Ni vile sasa mimi siku, kwa sababu ya mashida na mambo yale tulipitia ndani, akili haikukuwa inaunganisha kila kitu pamoja.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa anasema kabla sijafika miaka 20. Hapa sasa alikuwa na wiki kama 2-3 afike miaka 20. Lakini sasa Mungu akakuja mapema na akamchukua kabla
Wiki chache tu kabla ya kufika miaka 20.
ya kufika miaka 20. Yes.
Yeye naona yeye alipewa macho ya kiroho sana yaliyoweza kumwona Mwokozi wake kwa imani na kujua, ingawa mwili wake uliendelea kuliwa na ugonjwa wake, na ingawa aliugua sana, hasa miezi hii na siku hizi za mwisho aliugua sana, lakini ulisema imani yake ilikuwa juu, na aliendelea kusikiliza neno la Mungu ingawa alikuwa na maumivu, ingawa mamake aliona hata mfupa wake kutokana na vidonda vyake.
Yes. Kabisa. Ilikuwa juu.
Kweli Mungu alikuwa pamoja naye mpaka alipopumua pumzi yake ya mwisho hapa duniani. Lakini mamake anajua, na huyu msichana alijua, alimtumia mchungaji yule barua kumwambia, nina uhakika kabisa mahali nitakapoenda, nitakapokufa.
Amen.
Alijua hakika Mungu wake alimwokoa, kwa sababu yeye zamani alipokuwa mtoto mdogo aliweka imani yake kwenye Yesu Kristo. Alimwamini kuwa Mwokozi wake na dhambi zake alilipia. Yesu alilipia gharama ya dhambi zake. Na alipomkiri kwa kinywa chake na kumwamini moyoni, alipata kuokoka.
Amen.
Alijua kabisa Isipokuwa kipindi kifupi cha maisha yake alipougua mwanzoni, alipata mashaka kidogo, lakini alirudi kwa imani kwa Yesu Kristo, na Yesu alimwezesha kwa maisha yake yote. Alimpa vipaji vingi vizuri na aliweza kuwabariki watu wengi waliokuja kumwona, na hata kanisani aliendelea kufanya huduma. Alikuwa mbunifu, alikuwa mfanya biashara, alikuwa mfano kwa wote, hata wakubwa katika maisha yake mpaka siku za mwisho. Na siku za mwisho aliugua sana, aliumwa sana mwilini.
Kabisa.
Mamake alihangaika na alijitahidi sana kumsaidia na kumsikiliza, lakini hatimaye Mungu alimwita mtoto wake mmoja nyumbani. Na siku za baadaye ataniita mimi nyumbani, atamwita mama mchungaji nyumbani, na natumaini atakuita wewe nyumbani siku moja.
Yes. Amen.
Lakini unasema, aliwezaje mama huyu kuwa na imani kama hivyo? Ni kwa sababu yeye vile vile aliweka imani yake katika Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Anamwamini kabisa, anamfuata, hamwachi wakati anapopitia mabonde ya uvuli wa mauti. Anaendelea na Yesu kwa imani. Kwa hiyo dada, mwanamke, leo unakaa hapo, siwezi kukuona, sijui hali ya maisha yako, sijui hali ya maisha ya kiroho, lakini Mungu anajua. Na labda unapitia mengi magumu kwa sasa, lakini nenda kwa Yesu. Kama wewe hujawahi kumwamini kwa Mwokozi wako, kuokolewa naye, ni kazi yake tu, si kazi yetu. Mungu anafanya tu peke yake. Alifanya kila jambo. Wewe unahitaji kumwamini tu na kumfuata, na hata kwa maisha yako yote. Kwa hiyo leo kama huwezi kujua, naomba utazingatia, utaenda kwa Warumi 10, nadhani mstari wa 9, inaposema kwa sababu. Kwa kweli nitaanza na mstari wa 8, samahani. Nasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, neno la Mungu, katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa hiyo huyu mama na Eluanda na baba wote walikuwa na imani hiyo hiyo ndani ya mioyo yao. Waliendelea kushikilia imani yao, si kuitupa chini wakati wa shida. Lakini kama wewe huwezi kufanya hivyo, sikiliza leo jinsi unavyoweza kupata kuokoka. Biblia inasema kwenye mstari wa 9 wa Warumi 10, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo kuna mambo mawili tu, umkiri. Hutakuwa na aibu kumkiri Yesu kwa kinywa, kusema ninamwamini. Na kwa kweli utamkiri kwa sababu tayari umemwamini kwa Mwokozi wako moyoni mwako. Ili yeye aweze kuingia moyo, hiyo kiini chako, ndani yako kabisa, anaweza kuingia na kukubadilisha kabisa, kukufanya kuwa kiumbe kipya, sio kama ulivyokuwa sasa, kuwa kiumbe kipya kwa sababu ulimwamini moyoni mwako. Kwa hiyo ukimkiri kwa kinywa, ukimwamini kwa moyo nini? Ukiamini kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo zingatia hayo leo. Eluanda alifanya, mamake alifanya, babake alifanya, kaka yake alifanya, na kwa pamoja familia hii iliweza kuendelea katika hali ya imani hata walipopitia nyakati ngumu sana kwa miaka karibu na 10. Kwa hiyo asante sana mama, asante sana kwa
Karibu.
Kweli kuacha shughuli zako kwa kipindi hiki, kuja hapa kwa siku 2 ili sisi tuweze kuongelea habari ya maisha ya Eliwanda. Na mimi ninatumaini kwamba Mungu atatumia habari zako, habari zake kuwabariki na kuwafunza wanawake watakaosikiliza. Na kama kuna mama ambaye anapitia sasa hali hiyo hiyo, wewe unaweza kujua hakika, usiache imani yako. Endelea na Mungu kwa imani.
Amen.
Na tafuta baraka katika hali hiyo, kwa sababu baraka za Mungu zipo. Mungu hatakuacha katika hali yoyote.
Amen.
Na yupo na wewe leo.
Amen.
Kwa hiyo wasikilizaji, asante sana. Mungu awabariki. Na zingatia na kama hujapata nafasi kusikiliza kipindi fulani cha mfululizo huu, naomba utarudi nyuma na kusikiliza na utabarikiwa. Anza na kipindi cha kwanza na sikiliza zote mpaka mwisho. Najua utabarikiwa na maisha ya Eliwanda.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.